Rais Samia Suluhu Hassan amezindua mfumo wa ruzuku ya mbolea msimu wa 2022/2023 ambao umempunguzia mkulima karibu nusu ya wastani wa bei za mbolea bila ruzuku.
Rasmi mfumo wa ruzuku ya mbolea msimu wa 22/23. Makofi mengi na vigeregere. Tanzania oye!
Baada ya kuzindua mfumo huo, Rais Samia Suluhu Hassan akapata fursa ya kuzungumza na wananchi ambao wametembelea maonesho hayo.
Nimetembelea kwa muda mrefu sana mabanda yanayohusu Wizara ya Kilimo, lakini nataka niwaambie, nimeona ari ya watendaji na watumishi wa wizara. Wamejijenga na ari ya kutaka kuyakamilisha haya tunayoyasema. Wamejipanga vizuri sana. Nami niwaombe sana watendaji wa Wizara ya Kilimo, mjipange sasa kwenda kuyatekeleza yale ambayo Watanzania wanayatarajia.
Na kisha akatoa agizo.
Bodi ya wakurugenzi na uongozi wa NACO, kwanza kufanya uchambuzi wa vitalu vyote vilivyokatwa na kukodishwa na tupate takwimu za mapato. Ukodishaji wa vitalu vile umeingiza mapato kiasi gani serikalini au ndani ya NACO wamekusanya kiasi gani? Lakini agizo la pili, kuangalia upya ukataji wa vitalu na ikibidi kufuta vitalu vyote na kupanga upya matumizi bora ya ranchi hizo, kufanya uwekezaji wa maana. Ranchi hizi zingeweza kujiendesha. Wakulima wa kawaida wenye mashamba makubwa, mashamba yao ndiyo dhamana ya mikopo yao benki. Linatiwa thamani shamba na kwa ndio dhamana ya mikopo benki. Vitalu hivi 14 vina thamani kubwa sana. Wangeweza kuweka dhamana ya vitalu hivi wakapata pesa wakaziendesha zile ranchi.
Suala la kuhesabiwa nalo hakuliacha.
Nami niongeze sauti yangu kwenye sensa, kesho kutwa twendeni tukahesabiwe.
Awali akitoa ufafanuzi kuhusu mbolea ya ruzuku, waziri mwenye dhamana ya kilimo Hussein Bashe akataja kiwango cha ruzuku kinachotolewa na serikali kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
Leo umezindua mfumo wa utoaji wa ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa Rais, bei ya DAP sokoni ilikuwa 131,675. Wakulima wataenda kuinunua sasa kwa shilingi 70,000. Mheshimiwa Rais, urea itatoka 124,714. Wakulima wataenda kuinunua kwa shilingi 70,000. Mheshimiwa Rais, mbolea aina ya CAN ambayo leo inauzwa sokoni 108,156, wakulima wataenda kuinunua kwa shilingi 60,000. Mheshimiwa Rais, mbolea ya SA ambayo leo sokoni inauzwa shilingi 87,872 bei ya wastani, wakulima wataenda kuinunua kwa shilingi 50,000. Mheshimiwa Rais, mbolea za NPKs, hizi ni mbolea mbalimbali zinazotumika kupandia ambazo zina wastani wa bei ya 122,695, wakulima wataenda kuinunua kwa shilingi 70,000 kuanzia sasa.
Kabla ya kuzungumza na wananchi, Rais Samia alipita katika mabanda ya maonesho ndani ya viwanja hivyo vya John Mwakangale ambako maonesho hayo yamefanyika.
Vile vile kuna watu wanaitwa Sugeko. Sugeko ni Sokoine University Graduate Cooperative Society. Wale vijana waliomaliza chuo kikuu cha Sokoine wakaamua kujiengage kwenye shughuli za kilimo. Kwa hiyo kama wizara tunashirikiana nao. Kuna incubation center iko pale Morogoro mjini. Kwa hiyo pale wanawachukua vijana wenzao, wanawatrain, alafu baada, kwa sababu ya changamoto ya ardhi wengi walikuwa hawaendelei. Kwa hiyo juzi juzi tumeenda wilaya Mvomero, tumeclear 1000 acres ambazo tumewakabidhi wao Sugeko, wataanza kuwagawia vijana kwa ajili ya kufanya hizo shughuli. Kwa hiyo hii ni benchi yao. Ukija kwenye incubation center yao.
Sasa hivi kilimo cha chakula ndio namba 1 duniani. Kwa hiyo jitahidini tuuze nje.
Mwigulu Nchemba ni waziri wa fedha na mipango, anatoa rai kwa Watanzania.
Nitoe rai kwa Watanzania, ni lazima na sisi Watanzania tumsaidie Mheshimiwa Rais. Bajeti peke yake haiwezi ikafanya kazi ikaleta matunda katika maisha yetu. Fedha peke yake haiwezi ikaleta matunda katika maisha yetu. Lazima tuende tufanyie kazi bajeti hizi, na mtaona bajeti hizi Mheshimiwa Rais alizozitoa zinakwenda moja kwa moja kwenye vitu vinavyoonekana. Ametoa fedha zinakwenda kwenye irrigation, kwenye skimu za umwagiliaji, skimu zile zitaonekana, sio semina, ni skimu zitaonekana ambazo zinazalisha na watu wanaozalisha watapata fedha kutokana na kile wanachokizalisha.
Naye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo akawa na neno kwa Amiri Jeshi Mkuu.
Malengo ya wizara yamejielekeza kwenye kuikuza sekta hii kufikia 10% ya kuchangia uchumi wa nchi yetu ikifikia mwaka 2030. Mheshimiwa Rais, mimi nimeanza kwa kukupongeza na nisisitize kwa nini nimekupongeza wewe pamoja na serikali unayoiongoza. Mheshimiwa Rais, umepokea nchi mwaka jana na sasa ni mwaka mmoja na miezi michache. Mara baada ya kupokea nchi, mambo magumu kadhaa yalikukabili mbele na kukupa jukumu la kuyatafutia majibu ili kuwawezesha wananchi na hasa wakulima nchini kulima bila kuwa na mzigo mkubwa wa pembejeo za kilimo.
Kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi, ndiyo kauli mbiu ya maonyesho haya ya Nane Nane mwaka 2022. Na leo Agosti 8 ndio kilele cha maonyesho haya. Waswahili wanasema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Daily News Digital hatuna la ziada kutoka hapa. Mimi ni Zaituni Mkwama. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram.